Kuendelea kwa kinara wa Azimio Raila Odinga kukashifu serikali kuhusu kubuni nafasi za ajira nchini sasa kumeshutumiwa na Rais William Ruto kwa kiulizo kuwa ni kwa nini wasalie bila ajira ilhali nafasi za kazi zimepatikana katika mataifa ya nje.
Kiongozi wa upinzani analalamika ati anasema, oh, huyu Ruto watu wengi sasa wanapelekwa nje kufanya kazi. Kwani alikuwa anataka wabaki hapa Kenya wakingojea nini? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Na bado sasa amelalamika mapema, bado watu watatoka Kenya hii waende wafanye kazi nje kwa maelfu.
Kulingana na Rais Ruto, vilevile hatua hiyo itasaidia kuimarisha shilingi ya Kenya ambayo kila uchao inafifia.
Kwanza hawa wenye wanaenda nje ndio watatusaidia kuleta madola, ndio hii exchange rate waje kutusumbua. Tunataka kuongeza ile pesa tunapata kwa ile remittance ama pesa inatoka nje kwa Wakenya wanaofanya kazi nje, kutoka shilingi bilioni 4, mimi nataka tufike bilioni 10 kila mwaka, pesa dola zinakuja Kenya.
Rais ameeleza kuwa vijana walio katika NYS watapewa kipaumbele katika ajira zinazopatikana katika mataifa ya nje, haswa akiwataka vijana kupata ujuzi wa taaluma mbalimbali.
Nimekubaliana na Israel, kuna wale wanaenda Israel mwezi huu na mwezi ujao kufanya kazi. Kuna wale nimekubaliana na watu wa Ujerumani, kuna wale nimekubaliana na watu wa Marekani, kuna wale tumekubaliana na watu wa Saudia, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kenya kila mtu, vijana wetu wengi wanapata mahali ya kujishikilia, wanapata mahali ya mapato.
Rais alizungumza alipohudhuria misa katika eneo la Laare ambapo viongozi wa kaunti hiyo ya Kiambu walitumia nafasi hiyo kushinikiza kupewa maendeleo.
Mimi najua rais, una uchungu wa mambo ya maendeleo hapa katika jimbo la Kiambu na katika Kenya. Na hata ingawa sisi tunalia, hatujui uchungu ulio nao wewe. Tunalia, lakini tukumbuke anaosikia huu uchungu sana ni baba wa taifa letu hapa, William Samoei Ruto. Kwa hivyo mpe wakati.
Ile shamba ilikuwa ya Del Monte pale, tumekata eka 500, tunataka kujenga special economic zone. Tayari nimeweka shilingi milioni 500, tunatangaza kandarasi next week, kwa sababu hapo tunataka kuzalisha nafasi ya ajira kama 10,000 ama 15,000.
Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.